The playlist.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe the playlist. Mimi ni the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy. Nipo na Army Girl and we told you leo tutakuwa tunapiga mastori kibao na Amber Lulu right here. Amber, ni aje?
Shwari, inakuwaje?
Poa kizazi?
Kama kawa kama dawa.
Au si 2019 hii hapa?
Yes. Ndio hivyo bwana.
Milimili mwenyewe anajiita siku hizi.
Eh?
Milimili mwenyewe anajiita siku
Eh.
Amba mili mili Bongo Flava Diva.
hizi.
Bongo Flava Diva.
Mamako.
Nakuelewa.
Tutakuja huko kwenye Bongo Flava Diva and stuff like that.
Yeah.
Kuna ile clip niliona ulipost ya Nandy ya video yake actually ya Hazipo. Alafu Nandy akaja pale chini aka comment, yeah?
Yeah. Yeah.
Kitu gani ambacho kilikuvutia mpaka ukashare ile clip ya Nandy ya video yake? Na hii comment ya Nandy itaweza itazalisha collab yoyote ya Amber na Nandy?
Kwanza maybe inaweza ikatokea pia ni Hazipo ni nyimbo ambayo nimeifanya rafiki zangu wote, yani watu wangu wote wa karibu waipende Hazipo. Sababu ni nyimbo yangu kwa siku naweza nikasikia mara 10 mara 20.
Damn.
Yeah.
Kwa nini?
No, napenda the way alivyokuwa anaringa. Yani unajua anaji feel sexy, unajua zile alivyoimba, unajua?
Eh.
Yeah, kuna kitu kama hivyo, yeah.
Oh yeah, so plan za collab
Zipo, itatokea tu.
na Nandy nimeshaongea though.
Asijai kuongea lakini ni kitu ambacho nishai kumgusia.
Oh yeah.
Yeah.
Response yake ilikuwaje ulivyomgusia?
Yaani haku response vibaya, alisema tu sawa, lakini hatukupata ile nafasi kusema tukae tuongee sasa tutafanyaje guys.
Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah. Harmonize amekutaja kwenye wimbo wake, yupo na Diamond na Burna Boy wa Kainama.
Yeah. Yes.
Yes, Amber Lulu Kunje Dela. Alafu uko mbele kaendelea na maneno mengine.
Yeah.
Ulichukuliaje kwanza Konde Boy kukutaja kwenye ngoma yake?
Mimi nilichukulia poa na nilifurahi, nilipenda kitu alichokifanya kwa sababu nyimbo ni nzuri, afu ukiangalia ni Burna Boy.
Mhm.
Next level. Kwa hiyo nilifurahi hata saa nyingine akisikia Burna Boy kikao kwa Amber Lulu Kunjadela sijui nini, atakuwa ananisikia sikia at least.
Eh.
Sio mbaya. Mimi nimependa sana.
Oh yeah.
Yeah.
Amber Lulu as a brand, hakuna cost yoyote ambayo unaamini unamchaji mtu kukutaja jina lako au kusikika jina lako kwenye ngoma yake?
Hapana, kuna wasanii wengi sana ambao wa kike, kuna wasanii wengi, yani kuna wasanii ni wengi. Kwa mpaka mtu akakutaja wewe ina maana anakuappreciate, anajua uwepo wako. So mimi sihitaji chochote, mtu akinitaja kwenye ngoma yake eti nilipe. Kwa nini anilipe?
Kwa sababu anakwenda kuongezea mileage.
Of course ukimwangalia Konde Boy ni unajua, kwa hiyo hamna shida. Yaani hata akiwa ni mtu yoyote akikutaja na maana tayari anakufikiria na wewe upo.
Oh yeah.
Oh yeah, so kitu kibaya mtu kukutaja kusema kulipa, kulipe nini sasa? Vipi wewe utamlipa kwa siku zake amechukua video, ameenda studio, amepoteza muda wake kuandika, utamlipa nini wewe?
Mm. Mm.
Yeah, mimi nachukua tu poa.
Kizazi kabisa. Nywele zako hapo zina maroon, hiyo rangi, then umekula black, alafu midomo umepaka blue.
Yeah.
Maroon ndo your favorite color pamoja na blue.
Unajua Jamaican, vitu vya Jamaica hivi.
Eh.
Christ color, unajua. Yeah.
Oh yeah. Ulikuwa na mahusiano na Prezzo way back, alafu katikati kama signals kakata hivi mkaachana.
Yeah, yeah.
Ila this time nimeona kuna picha nyingi katika page yako ya Instagram. Nyingi.
Yes.
Nyingi.
Na mpaka mmefanya ngoma yenu ya makeke and stuff like that. Ni kwamba mmerudiana tena?
Yeah, unajua tumerudiana lakini sometimes unajua yani sisi sijui kuna kitu gani lazima huwa tunagombanaga mara kwa mara.
Mm.
Sijui yani sijui ni inakuwaga ni nini.
Haijapangwa?
Maybe unajua saa nyingine naweza kufikiria labda sio mtu wangu ambaye mimi naweza nikawa naye.
Mm.
Sababu ana vitu vingi ambavyo mimi kwa kweli sivipendi kutoka kwake.
Ni vitu gani? Kwa sababu 2 days ago, siku mbili tu zilizopita ulipost picha yake na ukasema kwamba unachoka tabia ya mtu. Jamani, kuna watu wana tabia ngumu sana. Mi sitaki kusikia from now kuhusu huyu mtu tena. Ukawa umeweka picha Prezzo, good for nothing. Unaweza kusema unavumilia, kumbe unapoteza muda.
Napoteza muda. Kweli.
Kwamba wewe unaona umekuwa unapoteza muda.
Of course, sababu mimi niko na project sasa hivi ni mwaka wa pili sasa hivi.
Mhm.
Kuanzia tulivyotoka, yani mwaka wa pili. Kwa hiyo nakaa naye najitahidi kufanya vitu lakini namuona mwenzangu bado yuko kwenye hali yake ile ndio mkutana nayo.
Mhm.
Unajua bado anakuwa ni mtu ambaye hakukei, ni mtu fulani ambaye anaendekeza sana kunywa pombe, sijui muda wote ni kawaka, unajua.
Mm.
No, sometimes tunahitaji tufanye vitu fulani, yani muda wote mpaka tunapoteza kazi zingine. Bado sasa naona nafanya nini? Kwa nitazidi kukaa na mtu anaye habadiliki, miaka miwili niko naye. Sasa tunafanya nini? That's why, yani good for nothing.
Mm. Oh yeah. Kwani wewe haunywi?
No, lakini sio kama yeye anavyoendekeza.
Mhm.
Yeah, yani mimi nakunywa mara moja mara moja sana. Nikiwa sina kazi, nikijua nimerelax, leo niko free, ndio naweza nikaa.
Mm. Sasa Februari 20 ulipost tena picha yake ya Prezzo na ukaandika haachwi mtu hapa.
Yeah.
Asante kwa zawadi nzuri. Ni zawadi gani Prezzo alikuwa amekupa na ukaandika haachwi mtu, alafu sasa hivi hapo unaniambia kwamba vitu haviko sawa?
Yeah, Nilivyoandika hiyo haachi mtu, unakumbuka tulikuwa ndo kipindi tumeachana muda mrefu, afu ndo tumerudiana hapo sasa kwa wiki lile kwanza. Kwanza alikuwa girlfriend sijui mtu mzima sijui mama huko sijui katibu na nini. Unajua tabia za yule wanawake haziwezi. Kwa tukarudi tukaongea, nikaenda Mombasa, unajua tuliplan kufanya video. Sasa nilivyoenda kule hatukufanya video, tukufanya nini, yani hakuna kilichoendelea. That's why nikaona why. Yaani unanipotezea tu muda. Tunatakiwa tufanye, kuna baadhi ya vipande hivi vya ngoma yetu hivi tuvifanye kule, zingine tuje kumalizia huku. Siku zote mtu haeleweki, hatufanyi video na mimi kichwa nipeleka kule, kazi yangu imeshatoka ina 2 weeks sasa hivi natakiwa video. So nikaona kama mtu huyu ananipotezea muda wangu ni kazi zangu, sio mtu mzuri. So mimi nataka kumove on niwe mtu mwingine. Sasa kama tunazidi kustuck nini sasa itakuwaje? That's why, yeah.
Okay.
6 days ago, siku 6 zimepita, ulipost picha yako na ukawa unasema umri unaenda, ni muda sasa wa kuitwa mama.
Yeah.
Ni kama vile unatamani mtoto. Ulikuwa unatamani uzae na Prezzo, ulikuwa unatamani au unatamani uzae na nani?
So lazima nizae na Prezzo. Mimi nataka tu mtu ambaye atakuwa baba bora kwa mtoto wangu basi. Yes.
Ambaye ni nani huyo?
Ambaye ni nani? Mtamjua tu kitokea. Kishafika hapa hivi eh? Ndo baba.
Na so far 2019 una plans za kupata mtoto? Sababu umri mnakwenda.
Of course, yeah. Ya umri unaenda sasa hivi. Mimi nina 24 sasa hivi sasa. Sasa hivi ningekuwa hata nimezaa tena miaka 20, mtoto wangu angekuwa na miaka 4. Ndio siku tuje kuzaa bibi tukiwa na miaka 30 tuanze kuhangaika.
So 2019 piga ua garagaza lazima apatikane.
Ah, jobless. Unajua kila kitu Mungu pia naye anapanga. Unaweza kupanga lako pia naye kapanga lake. So yes, yeah.
Yeah, that's true. Okay. Sawa. Last time wakati umekuja hapa kwenye The Playlist ulikuwa na kuna clip ambayo ulikuwa unazungumzia issue ya wewe kujipendekeza na WCB.
Yeah.
Kuna comment ambayo alikuwa ameiweka Wolper pale kwenye page yako.
Yeah. Yeah.
Anasema what I know, unajua unayo adabu. Unajua kujipendekeza kweli, lakini unaheshimu aliyekuzidi. Utafika mbali dogo lake. Keep it.
Yeah.
Hiyo ilikuwa ni comment ya Wolper.
Yeah.
Nje ya social networks, Wolper huwa anakufuata binafsi private na kukuchana kuhusiana na muziki wako, au ni zile comment ambazo zinaishia tu kwenye mitandao?
Yaani Wolper ni mtu ambaye tunaongeaga vitu vingi sana.
Okay.
Vitu ambavyo ni private na vingine ni vya kawaida. Tunaongea hadi umbea mwingine. Yaani ni mtu ambaye niko naye muda mrefu. Kwa hiyo anajua kabisa. Unajua kuna mtu mwingine heshima ipo unajua. Lazima uheshimu chochote kile, discipline pia. Umeona kama today nime late lakini nimeomba radhi kwanza, nimsamahani nimechelewa kwa sababu hii na hii. Kwa saa nyingine ukiwa na discipline, discipline inaweza kufanya ukafika mbali.
Yeah.
Tofauti na huu ujinga ujinga tunafanya huku ndio. Lakini discipline ni muhimu sana.
Okay.
Yeah.
So Wolper alishawahi kushauri chochote kuhusiana na wewe kutamani kwenda WCB?
No, hatujawahi kuongea kuhusu mambo ya WCB.
Okay.
Yes.
Umemention hapa issue ya wewe kwenda Mombasa kwa ajili ya kushuti video ya ngoma yenu na Prezzo, lakini kuna safari nyingine ambazo ushawahi kuposti picha unaenda Nairobi, lakini baadaye hatukuona kama kulikuwa kuna show yoyote ambayo ilikuwa inaendelea Nairobi.
Yeah. Yes, yes. Yeah. Yeah.
Vile vile pia South Africa kuna picha tuliziona kule, lakini hatukuwahi kuona show zimepostiwa wala kuna video ambayo imeenda kufanyika kule. Kuna issue zingine ambazo Amber huwa anaenda kuzifanya nje ya muziki.
Sometimes unajua mtu lazima utembee tembee kurun vitu tofauti tofauti. Sometimes nikatoka nikaenda huko uliposema Nairobi, nikaenda South, nikakutana na watu tofauti tofauti, kuna choreographer, kuna Nyashinski, sijui nini, ukakaa nao tu ile ukapata yani vitu vipya, ukapata ideas mpya, ukakutana na watu, wakakwambia vitu vingine, yani ukajifunza kitu. Sometimes sio kama kutoka nje lazima ukafanya show. No, no, no. Sometimes unajua lazima unajipanga, lazima vitu vitofauti tofauti uwe navyo nini na vitu zingine zingine, unajua sio mbaya.
Unakuwa unajipanga tu unaenda kwa ajili ya maisha nyingine. Okay. Kuna picha ambayo ulikuwa umeposti, ilikuwa ni February 7 ya RAYVANNY kwenye page yako ya Instagram, alafu ukaandika pale asante Mungu.
Yeah.
Kuna kitu gani ambacho kilitokea mpaka kikao kinamhusisha RAYVANNY na yale maneno ambayo uliandika?
Yeah. Sema RAYVANNY ni good boy sana. Yaani RAYVANNY ni mtu fulani hivi ambaye anaheshima unajua. Ndio hicho ninachokwambia discipline. Mimi na RAYVANNY tumejuana siku nyingi sana. Unajua saa nyingine ukimwona mwenzio ameshafika sehemu ambayo wewe bado unatamani kufika. Unajua maybe nikimeet naye atakuwa kama si unajua zile za kuvimba fulani, lakini ni mtu fulani ambao nilikutana naye lakini tukaongea vitu vingi. Yaani mtu akikushauri vitu vingi vya kukusaidia katika maisha yako ni zaidi ya kukupa chochote. Kwa that's why nikasema thanks God, sababu nilipata vitu vingi ambavyo nilikuwa sivijui, nikavijua vitu jinsi ya maisha yanavyoenda na nini na nini, vitu vingi kwenye muziki akanijuza, najua hichi tu. Hakuna kitu alichonipa, yani kusema kanipa sijui kitu gani, pia no.
Vitu gani ambavyo unaweza ukashare ambavyo ulikuwa uvifahamu RAYVANNY alikwambia?
Kama unajua kitu cha kwanza kama sisi tunajua kwanza kujibrand, pili aliniambia kuhusu discipline nilivyowaambia, Tatu aliniambia ukitaka kufanya muziki mzuri kuwa hivi na hivi na hivi, deal na watu hao na wao, ukitaka jinsi ya kupromote muziki wako kufanya hivi na hivi na hivi. That's hivyo vitu kama hivyo na vingine vingi sana.
Oh yeah.
Yeah.
Ya kizazi sana hiyo.
The Playlist.